Welcome, viewers.
Karibuni watazamaji.
This is Dr. Ochilo,
Huyu Daktari Ochilo.
and I want to talk about the church during Corona times.
Niliomba nene kuhusu kanisa wakati wa corona.
It would also be a church during a hardship time.
Itakuwa pia ni ujumbe kuhusu kanisa kwa kipindi kigumu.
I understand it's a hard time.
Nafahamu ni wakati mgumu, ni wakati ulio mgumu.
It's a tough time. Some people have been terminated their work.
Wengine wameachishwa kazi,
Other people are not getting salaries.
wengine mshahara haupo,
And others do not know what to do.
wengine hawajui wafanye nini.
I want to believe that this principle that I want to pass to you
Naomba ya kwamba kanuni hizi ambazo nitawapeni zitakuwa baraka kwenu.
shall be a blessing to you. How the church should behave during time of hard times
Jinsi kanisa inapaswa kuenenda kwa nyakati ngumu
or during such a time like Corona time.
ama kwa nyakati hizi kama za corona.
Number one, everybody has to sanctify himself or herself.
Jambo la kwanza, kila mtu yampasa ajitakase.
It's a time for being ready.
Ni wakati wa kuwa tayari.
You never know what will happen tomorrow.
Haujui lipi litatokea kesho.
What will happen if sometimes you're supposed to go to the hospital
Lipi litatokea endapo itakupasa kwenda hospitali,
and then you lose your life.
alafu maisha yako yafikie mwisho.
You better be prepared.
Ni vyema ujiandae.
So those who don't go to church, it is time to think about going to church.
Kwa hivyo wale ambao waende kanisani ni wakati wa kuwazia kwenda kanisani.
Those who are not saved, it's time to think about getting saved.
Wale ambao hawajaokoka ni wakati wao kuwazia kuokoka.
Those who are saved, can you check yourself?
Wale ambao wameokoka basi hebu mjitazame.
In the book of James chapter 5 verse 16,
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5:16, Biblia yasema hivi:
the Bible says like this: confess your faults one to another,
ungamaneni dhambi zenu kwa mtu na mwingine, kisha ombeaneni ili uweze kupona.
then pray for one another that you may be healed. It's a time to tell your brother, forgive me.
Ni wakati wa kumwambia ndugu yako nisamehe.
It's a time to tell God, forgive me.
Ni wakati wa kumwambia Mungu nisamehe.
It's a time to sanctify yourself, because we need to enter into long prayers and effective prayer.
Ni wakati wa kujitakasa. Maana yapasa tuingie kwa majira ya maombi marefu na maombi yaliyo na udhuru.
Because the Bible says, the effectual fervent prayer of a righteous man
Maana Biblia yasema maombi ya bidii ya mtu mwenye haki
availeth much.
basi yana matukio makuu.
So my brother, it's not about prayer, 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 prayer.
Ndugu yangu, dada yangu, si wakati tu wa kuombaomba, kuomba na kuomba.
But it is a prayer of a righteous man.
Ni wakati wa maombi ya mwenye haki.
Ask yourself whether you are right.
Hebu jiulize kama uko sawa.
God does not hear prayers from any person who is not prepared for God.
Mungu hasikii maombi ya yeyote asiye tayari kwake.
The Bible says effective fervent prayer
Biblia yasema maombi ya bidii na yaliyo na udhuru ni ya mtu mwenye haki.
is from a righteous man and is the one that availeth much.
Ni maombi ambayo yana matukio makubwa.
May the Lord help you to sanctify yourself.
Hebu Mungu akusaidie kujitakasa.
May the Lord help you to be a righteous lady, a righteous man, righteous young man.
Mungu akusaidie uwe mwanamke mwenye haki, mwanaume mwenye haki, kijana mwenye haki.
God is now looking for righteous people to stand and pray.
Mungu atafuta wenye haki kusimama na kuomba.
Righteous leaders
Viongozi wenye haki wasimame waombe.
stand to pray. Righteous men to stand and pray.
Wanaume wenye haki wasimame waombe.
The Bible says when God wanted to speak to the people of Israel,
Biblia yasema Mungu alipotaka kunena na jamii ya Waisraeli,
he instructed Moses to tell people to prepare themselves.
aliagiza Musa kuambia watu wajitakase.
Every time there is a crisis,
Wakati kuna tukio ama janga, liwe ni janga la kiulimwengu ama janga la pale pale,
whether global crisis, whether local crisis, God wants to hear voice of prepared people.
Mungu ataka kusikia maombi ya watu ambao wamejiandaa.
May you prepare yourself by sanctifying yourself at such a time.
Hebu jiandae kwa kujitakasa kwa muda kama huu.
Number two, the Bible says, in this time, it's a time to stand in the gap for the nation
Cha pili, Biblia yasema kwa nyakati hizi ni wakati wa kusimama kwenye pengo kwa ajili ya taifa
or standing for the land.
ama kusimama kwa ajili ya nchi.
In the book of Ezekiel chapter 22,
Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30, Biblia yasema,
in verses 30, the Bible says, and I sought for a man
Basi nikamtafuta mtu.
God is looking for a man, looking for a woman among them that should make up the hedge.
Mungu amtafuta mtu, atafuta mwanamke katikati yao atakayetengeza handaki ama ukuta.
The hedge also means a fence.
Ukuta ama handaki inamaanisha ulinzi, inamaanisha usalama.
It means protection. It means security. And God says, a man can be a security.
Mungu yasema mtu anaweza kuwa usalama,
A man can be a security of a land
mtu anaweza kuwa usalama wa nchi,
when he can form an hedge for a land
aweza tengeza handaki kwa ajili ya nchi endapo atasimama kwenye pengo.
if he stands in the gap that should make up the hedge
Ambaye atatengeza handaki ama ukuta asimame kwenye pengo mbele zangu kwa ajili ya nchi,
and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it.
nisije nikaangamiza nchi,
But I found none.
nikakosa kumpata mtu.
My brother and my sister, the whole land is experiencing destruction.
Ndugu yangu, dada yangu, nchi nzima inapitia maangamizi.
The whole land is experiencing corona.
Nchi ina mambo ya korona,
People are dying into thousands.
watu wafa kwa maelfu,
USA, they have already died around 75,000 and above.
wasema karibu ya 75,000 wamekufa,
Spain, 65,000 above.
na wale ambao wako nao ni zaidi ya 65.
Italy has died in thousands.
Itali wamekufa kwa maelfu.
We are just, God is too merciful to Africa so far. We have only died around 2,000 people.
Waafrika, Mungu ametunusuru sana, tumekufa kama 2,000 hivi.
But God is saying he's looking for a man to stand in the gap.
Lakini Mungu yasema mtafuta mtu asimame kwenye pengo.
It's not a time to sleep and make long stories,
Si wakati wa kulala na kufanya hadithi ndefu ndefu,
but it's time to stand in the gap so that you become an hedge of the land.
ni wakati wa kusimama kwenye pengo ili ukue handaki kwenye nchi ama usalama, ukue usalama wa nchi.
You become a security of the land. The Bible says God is looking for among them.
Biblia yasema Mungu atafuta katikati yao
For the land of Kenya, among the Kenyans.
mtu ambaye atoka miongoni mwao. Kama ni Wakenya basi miongoni mwa Wakenya, kama ni Mumias basi miongoni mwa watu wa Mumias, kama ni Malaba basi wenyeji wa Malaba.
For the land of Mumias, among the Mumias. For the land of Malaba, among the Malaba people. May we stand for the sake of Mumias.
Hebu tusimame kwa ajili ya Mumias, tusimame kwa ajili ya Kenya, tusimame kwa ajili ya Afrika, ili Mungu asije akatuangamiza.
May we stand for the sake of Kenya. May we stand for the sake of Africa. That God should not destroy us. Somebody say amen.
Mtu aseme amina, mtu aseme ndio nasema hivyo.
Somebody say, I say yes. Number three,
Cha tatu,
when we are standing in the gap to pray,
wakati nasimama kwenye pengo kuomba,
we should realize this is a warfare.
lazima tufahamu ya kwamba hivi ni vita.
And we should make persistent prayer.
Basi yapasa tufanye maombi ya kusisitiza,
Make persistent prayer without getting tired.
tufanye maombi ya kusisitiza pasina kuchoka.
The Bible says, cease not to pray.
Biblia yasema usikome kuomba.
The Bible says, pray always.
Biblia yasema omba kila mara ama daima dawamu.
In the book of 1 Kings chapter 18
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 43, Biblia yasema hivi:
and verse 43, the Bible says like this, and said to his servant,
basi kamwambie mtumishi wake, hebu basi kwea,
go up now, look toward the sea.
tazama ukielekea baharini.
And he went up and looked, and he said,
Akaenda akatazama, akasema
there is nothing.
hamna chochote.
And he said again, go again 7 times.
Akasema tena, nenda mara ya pili, mara saba.
This an incident about Elijah and his servant.
Hili ni tukio kati ya Eliya na mtumishi wake.
When there was no rain for 3 years,
Wakati kulikuwa hamna mvua kwa miaka 3,
people died.
watu wakafa, watu wakateseka.
People suffered. There was a pandemic
Kulikuwa na
of no rain.
janga la ukosefu wa mvua.
And the Bible says, when this happens, and when God wanted to finish this,
Biblia yasema wakati tukio lilipotokea, Mungu alipotaka kukomesha ila kumaliza ile tukio, akanena mtumishi wake Eliya.
he spoke to his servant Elijah. And the Bible says, Elijah went on the mountain to pray.
Biblia yasema Eliya akakwea mlimani kuomba.
And when he went to the mountain to pray, the Bible says he put his head on his two legs, legs apart.
Alipoenda mlimani kuomba, Biblia yasema akaweka kichwa chake katikati ya miguu yake.
This was a travailing prayer.
Ilikuwa ni maombi ya kuugua.
And when he was praying, he prayed.
Alipokuwa yuomba, akaomba.
And the Bible says, when he was praying, he told his servant, go outside and tell me what you are seeing.
Biblia yasema alipokuwa yuaomba akamwambia mtumishi wake, basi hebu toka nje uniambie unachoona,
Because there were no clouds during that time.
maana hapakuwa na wingu lolote.
And when he went outside, the servant said, I see nothing.
Alipoenda nje, mtumishi kasema, sioni chochote.
And the Bible said, Elijah prayed again.
Biblia yasema Eliya akaomba tena, mtumishi akasema hamna chochote.
And the servant said, nothing is taking place. The third time, Elijah prayed.
Mara ya tatu Eliya akaomba, mtumishi akasema hamna.
And the servant said, nothing. Elijah did is taking place.
Na hata alipoambiwa kwamba hamna linalotokea,
He continued praying.
aliendelea kuomba.
And the Bible said, it reached the sixth time.
Biblia yasema ikafikia mara ya sita hakukuwa na chochote.
There was nothing. My brother and my sister, don't give up in prayer.
Ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa kuomba.
I know you have prayed the first time.
Najua umeomba mara ya kwanza, hamna kile ambacho kimetukia.
Nothing has happened. We are seeing Corona is continuing.
Unaona korona yaendelea.
I know you have prayed the third time.
Umeomba mara ya tatu, umesikia kwamba watu 24 wamekufa.
You have heard 24 people have passed. Passed on. You have prayed the fifth time.
Umeomba mara ya tano, wasikia tena mambo mengine yatukia.
You can now hear something is happening somewhere. There is Corona here and there.
Korona iko pale na pale, lakini kitu cha kuambia, unaomba hamna kile ambacho chatukia.
And something is telling you, I am praying, but nothing is taking place. I want to encourage you, continue praying, continue praying, continue praying.
Nataka nikutie moyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
The Bible says, when Elijah prayed the seventh time,
Biblia yasema Eliya alipoomba mara ya saba,
and the servant went outside to check, he saw a cloud like a hand of man.
mtumishi akatoka kutazama, aliona wingu kama mkono wa mwanadamu.
A miracle was taking place.
Muujiza ulikuwa watukia.
My brother, you're about to enter your seventh time.
Karibu waingia muda wako wa saba, karibu ingia kipindi chako cha tukio.
You're about to enter the seventh time. I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo, hebu tuombe, tuombe.
Let us pray. Let us pray. There is a miracle.
Kunao muujiza, kunao muujiza mbele.
There is a miracle ahead. Number 4, at such a time, it's a time to pray and fast.
Cha nne, wakati kama huu ni wakati wa kuomba na kufunga saumu.
Pray and fast.
Kufunga na kuomba.
Fasting is the highest level of humbling your soul when you are praying.
Kufunga saumu basi ndio kiwango cha juu cha kutiisha nafsi yako.
And therefore, when you pray and fast,
Basi wakati unapoomba na kufunga saumu,
you are increasing the level of your prayer.
basi wainua kiwango chako cha maombi.
In the book of Matthew chapter 17
Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 21, Biblia yasema
and verse 21, the Bible says, how about this kind goeth not,
hali hii haiwezi kutoweka ama kutokomea,
but by prayer and fasting.
bali kwa kuomba tu na kufunga.
My brother and my sister, Jesus was telling the disciples, because they were not able to drive away a demon from a certain young man.
Ndugu yangu, dada yangu, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, maana walikuwa wameshindwa kukemea pepo kutoka kwa kijana fulani.
And I'm sure Jesus must have fasted.
Na naamini ya kwamba Yesu alikuwa amefunga saumu na wanafunzi hao walikuwa tu wala mlo.
And his disciples were eating all through. And when Jesus cut out the demon,
Basi Yesu alipokemea yule pepo, Yesu akasema
Jesus said, this one cannot go unless through prayer and fasting.
pepo la sampuli hili halitoweki pasipo kufunga na kuomba.
May the Lord help you to be a prayer warrior who knows how also to fast.
Hebu Mungu akusaidie uweze kuwa shujaa wa kuomba ambaye anajua pia kufunga saumu.
In the book of Acts chapter 10 verses 30,
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 30, Biblia yasema, yazungumzia kuhusu Kornelio.
the Bible talks about Cornelius. Cornelius was a good giver
Kornelio alikuwa mtu mtoaji na pia alikuwa mtu wa kuomba,
and he was praying. But he was not just giving and praying only.
lakini hakuwa tu anatoa na kuomba, alifunga saumu na kuomba.
He prayed and fasted. Look at verse 30.
Tazama ule mstari wa 30, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this, and Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour.
Kornelio akasema, siku 4 zilizopita nilikuwa naomba na kifunga mpaka wakati huu.
That is the hour of his miracle.
Huo ndio ulikuwa wakati wa muujiza wake, wakati ambao malaika alijitokeza, wakati malaika alimtembelea
The hour when the angel came. When the angel visited him, he said like this, I was praying and fasting
akasema, nalikuwa nafunga na kuomba kwa siku 4
for 4 days until such an hour that I saw an angel.
hadi wakati ambao nilimwona malaika.
May your angel visit you as you pray and fast.
Hebu malaika wako akutembelee unapoomba na kufunga saumu, muujiza wako ukupate wakati unafunga na kuomba.
May your miracle get you as you pray and fast. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
And the Bible says, at the ninth hour,
Biblia yasema wakati wa saa 9 niliomba kwangu nyumbani, niliomba nikiwa Kwangu nyumbani.
I prayed in my house. I prayed in my house. Brother, don't worry.
Ndugu, usijali.
God heard Cornelius when he was praying in his house.
Mungu alisikia Kornelio akiomba kwake nyumbani.
Until an angel came.
Hadi malaika akaja.
Cornelius was not praying in the church, but he said he was praying in his house.
Kornelio hakuwa anaomba kanisani, alikuwa kwake nyumbani akiomba.
What a wonderful man who could pray in his house
Mtu wa ajabu jinsi gani ambaye angeomba akiwa kwake nyumbani hadi malaika ajitokeze.
until an angel is coming. Can you stop complaining?
Wacha kunungunika, ingia kwa maombi ukiwa kwako nyumbani.
Enter into prayer in your house. You are not the first one to pray for your house.
Wewe sio wa kwanza kuombea nyumbani.
Cornelius did it.
Kornelio alifanya vile, akaomba hadi malaika akajitokeza.
And he prayed until an angel come. May the Lord help you to pray in your house.
Mungu akusaidie kuomba ukiwa kwako nyumbani.
May the Lord help you to pray in your house.
Mungu akusaidie uombe ukiwa nyumbani.
May the fire get you in your house.
Moto kupate ukiwa pale nyumbani, malaika kupate pale nyumbani, katika jina la Yesu.
May your angel get you in your house. In the name of Jesus. The Bible says, I prayed in my house, and behold, a man stood before me.
Biblia yasema, niliomba nikiwa kwangu nyumbani, na tazama mtu kasimama.